Hukutaka kueleweshwa, hukutaka kuuliza, umechinja, lakini ni halali. Lakini hiyo umechinja ni kama ile sadaka ambayo umetuchinjia wageni, tumekuja nyumbani kwako na ukatuchinjia tukala, bali udhiya umekosa. Udhiya anachinjwa ni mnyama anayechinjwa baada ya salatul Eid, baada ya khutba ya imam kumalizika. Tuendeni sasa tukachinje, tuendeni sasa tukachinje. Namna gani tuchinje? Namna gani tuchinje? Allah ametuelekeza, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza namna ya kuchinja ni bismillah, Allahu akbar. Kama utaweza, kuna maneno ya utangulizi utaweza, unaweza ukatanguliza haya maneno. Kama utataka walimu kwenda kusaidia, ni maneno yapo wadhih, ili kwamba tukiifanya ibada yetu tuifanye kwa vile alivyoelekeza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi katika siku hii ya leo, lakini tukithirisheni sana kutoa sadaka, tukithirisheni sana kuangalia maskini, tukithirisheni sana kuwaangalia mayatima. Lakini ile nyama baada ya kuchinja mnyama wako unafanyaje? Ni vyema uchinje kwa mkono wako, ni hakika kwa mkono wako. Kama huwezi kwa mkono wako, basi kurubia katika kile kichinjwa ambacho kinatakiwa kuchinjwa kwa mkono wako, au ukurubie mwenyewe ushuhudie pale anapochinjwa yule mnyama. Lakini ile nyama ya udhiya, sheria inatuelekeza nini? Tunachinja tule wenyewe, tuna familia? La, igawike katika mafungu matatu. Gawa mafungu matatu. Fungu la kwanza liwe lako wewe mwenyewe na familia. Fungu la pili, kuna hawa ambao ni maskini, ni mafukara, tuwape ile nyama, tuwape ili nao wafurahi. Huo ndo utaratibu. Mtu mmoja aliniambia, mimi nimeambiwa na shekhe bwana, hii nyama nikichinja yote naitoa sadaka, alafu tena akaenda kununua yeye buchani. La, nikamwambia fungu moja baki nalo, mafungu mawili haya yagawiwe kwa wale ambao kama ni wastahiki katika sheria, ambao ni mafukara, maskini, mayatima, majirani tunao hawajiwezi. Tuyafanyeni haya, ndio yanatia mapenzi katika nyoyo zetu na kupendana katika Uislamu.